Hello guys, hello watu wangu, hope mko poa, pia mimi niko poa, niko salama, nashukuru Mungu. And so guys, hapa we are here to talk about wale ambao wamebarikiwa kiasi ya kwamba wanaweza kuajiri house girls na pia tuweze kuongeresha the house girls. Ama house managers. Let me use those ones. Guys, when you look at here, niko na huyu msichana. Huyu msichana ni sijui anaitwa Precious ama ni Princess, sikumbuki hiyo jina vizuri. Huyu msichana ni msichana ametoka Uganda, na huyu msichana alikuwa ameajiriwa, acha nitumie hiyo jina, alikuwa ameajiriwa kazi ya nyumba. Na wakati alikuwa ameajiriwa hiyo kazi ya nyumba, kuna kile kitendo ambacho tumeona, kuna ile video ambayo tumeona inaweza kutrend. Na huyu mwanamke chenye alifanya, hakufanya kitu mzuri, hakufanya kitu kinaweza shangiliwa. Sababu huyu msichana alikuwa ameajiriwa kazi ya nyumba na mabosses wake walikuwa wanaenda kazi. So walikuwa wamemtrustia nyumba yao na wakamtrustia mtoto wao. Lakini after huyu msichana kuachiwa mtoto, alichukua mtoto na akaingia na yeye kwa bafu. Na I think guys, mtu akiingia kwa bafu na unafunga, unafikirianga huyo mtu ameenda kuoga ama ameenda kuosha mtoto. So huyu msichana after kuingia kwa bafu alienda kufanyia yule mtoto msichana kiunyama. Mtoto mdogo akaenda akamfanyia unyama. Mtu kama huyu, mwanamke kama huyu. Alienda pale na yule mtoto, akaanza kunyonga mtoto, na akinyonga mtoto kwa sehemu za mtoto za siri anajaribu kuwekea mtoto sabuni. So yule mtoto hata kama alikuwa analia, alilia kilio, lakini huyu mama hakuwa anaona ile machozi ya huyo mtoto. Tena hatujajua ni kutairi alikuwa anajaribu kutairisha huyu mtoto ama ni nini, sababu kwa video yeye ndiye anaonekana, lakini anaonekana venye anapanua mtoto na kumshika sehemu zake za siri. Mtu kama huyu ndio mjue wakati tunaajiriana ama wakati watu wanaajiriana, unaweza kuwa sio binadamu umeajiri kwa nyumba yako, umeajiri spirit fulani, umeajiri mtu mwenye ameingia katika madhabahu fulani. Unaajiri mtu mwenye anaweza kuwa ni hawa watu wenye tunajua wanahitaji damu. So huyu msichana hatujui huyu nyama yote alikuwa anafanyia mtoto, alikuwa anafanyia mtoto hii unyama kwa nini? Ama chanzo ama kiini kubwa ya kufanyia huyu mtoto mdogo hivi, hiyo ni nini? Kwa nini? Kitu kama hiyo ni kwa nini? So hata kama mtoto ameokolewa, amepelekwa hospitali yenyewe, hatujui kama huyo mtoto atasurvive, hatujui kama atapona, lakini hata akupona, huyu mtoto unafikiria itatake how long yeye kusahau kitu kama hiyo? Unafikiria huyu mtoto hata kama kutakuja kuajiriwa mtu mwingine akuwe ni mzuri, atawahi penda yule mtu ama kukubali kuachwa na yule mtu, akijua mwenye kumfanyia hii unyama ni mtu mwenye alikuwa ameajiriwa? Na tunasikia huyo mtoto akilia akimwambia anti acha, anti ni hivyo. Sababu sisi wakati tunaajiri watu tunawafunzanga kuita wale watu anti. Tunawafunza watoto wetu kuita waajiri wetu ama wale watu wenye tumeajiri, wasichana wenye tumeajiri anti. So tunasikia huyo mtoto akilia hicho kilio na akiambia huyu mtu anti ni hivyo, anti achana na mimi. Huyo ni mtu. Hebu muniambie huyu mwanamke hiyo spirit ako nayo ni gani? Je, anaweza kuwa ni wale watu wenye wanataka damu, ni wale watu wako kwa hizi kanisa za Illuminati, ni wale watu ambao wako kwa kiuchawi? Sababu tukiangalia alikuwa anajaribu hadi kukatakata mtoto midomo huku. Sababu huyu mtu anaonekana kabisa kabisa chenye alikuwa anataka damu ya huyu mtoto na kifo cha huyu mtoto. Sababu kumweka sabuni, alikuwa anamuweka sabuni kwa nini? Kumkatakata huku alikuwa anamkatakata mdomo kwa nini? Pale kwa sehemu zake za siri, kwa nini anajaribu kukata hiyo kitu ya mtoto?
That means yeye tu anataka damu ya huyo mtoto imwagike. Either akuwe huyu mama ako kwa kiuchawi ama akuwe ako kwa Illuminati anahitaji damu. Hizo ni vitu mbili tofauti na watu wanafaa kufikiria sana. So wakati unaajiri mtu, chunguza sana unaajiri nani. Na wale watu wenye wanaajiri wasichana, unakuwa huyu msichana hutawahi enda kanisa na yeye. Haujui ni nini umeweka kwa nyumba. Hizi vitu zimesomeshanwa na njia mingi sana. Tunaona hata wengine wanaajiri watoto, zingine zinafanywa zikiwa video. Wanaajiri mtoto, mtoto akiachwa na huyu msichana unakuta ni spirit tu inakuja inaangukia mtoto, inafanya venye inataka na mtoto inadisappear. Msichana wa kazi ataapia kwa mtoto kama kinyoka ama kama paka. Anafanya mtoto venye anafanya, anadisappear. Hizo zote zinakuanga funzo za kujaribu kutufunza wale watu wenye tunaajiri ni akina nani. Ama tunafaa kukua makini sana wakati tumeajiri wasichana wa kazi kwa watoto wetu. Haikuangi eti tu ni video tu, watu wafanye video, wafanye content. Inakuanga ni kitu imeletwa, ni cinema imeletwa iweze kutufunza. Some things tunaonanga Nigerians wakiact nazo, wana act nazo ndio waweze kutufunza, sababu zinafanyika in reality these days. So watu wakuwe makini sana wakati mnaajiriana, wakati tunaajiriana, tujue ni akina nani tunaajiria watoto wetu. Hata ni afadhali ujipange wewe mwenyewe, ujue venye utakuwa unakaa na watoto wako, venye utapanga kazi ya nyumba yako, sababu siku hizi kumeharibika, dunia imeharibika. Watu wengi wako mission, watu wengi wako kazi za kiushetani. So watu wafikirie sana. Watu wasome, tuache kutrustia watoto wetu wafanye kazi. Huyu mtoto ameumia nini? So tukue makini sana guys. Bye, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Na wenye wanaajiriana wasome before ikuje kuwafanyikia. Bye.